Naitwa Lydia Charles Moyo, ni mwanzilishi na mkurugenzi wa shirika la Her Initiative, ambalo leo tumekuwa na hafla ya kuwakusanya vijana ambao tumekuwa nao kwa mradi wa pamoja zaidi ya miezi 9, mradi ambao ulikuwa na lengo wa kuwapatia ujuzi wao na kisha waende katika jamii zao kuweza kusaidia vijana wenzao ambao wanaendesha biashara. Na mafunzo haya yamewasaidia sana vijana kuweza kujiamini, kuweza kutumia nyenzo mbalimbali za teknolojia na dijitali ili kuweza kunufaika na fursa mbalimbali zinazopatikana za kibiashara, katika ajira, lakini katika makuzi kwa ujumla. Tangu tumeanza mradi huu tumefanya kazi na vijana 21 ambao kati ya hao vijana wote wanatakiwa kufikia vijana wenzao kutoka mkoa wa Dar es Salaam, Morogoro na Arusha, na kwa pamoja wameweza kufikia vijana wafanyabiashara au wenye biashara 1500.
Kuna changamoto zozote mlizibaini hadi mkaja na mpango namna hii?
Ndio. Changamoto ya kwanza tunafahamu sasa hivi kuna changamoto ya ajira kwa vijana, na vijana wengi wanajaribu kujiajiri lakini hawana ujuzi ama taarifa sahihi wa kusaidia wao kuweza kufanya biashara zao katika ufanisi. Kwa hiyo tunafahamu maendeleo ya teknolojia na dijitali na fursa zinazopatikana. Kwa mradi huu uliangalia ni kwa jinsi gani tunaweza kuwapatia huo ujuzi, tunaweza kuwapatia pia rasilimali ya kukuza hizo biashara zao na kuwaunganisha na fursa mbalimbali zitakazowasaidia biashara zao kukua, majina ya biashara kukua, kupata mauzo na masoko ambayo yanaweza kuwaongezea kipato chao.
Na vijana hao mnawapata kupitia mfumo gani? Kwa maana kuna malipo wanatoa ama?
Kwa jinsi tulivyofanya huu mradi, tulitoa maombi vijana waweze kutuma maombi au vijana 21 kutoka mikoa hiyo, na baada ya kuwapata vijana hao tulishirikiana na mashirika na taasisi pamoja na serikali za mtaa za mikoa husika kuweza kuwapata vijana ambao wanafanya biashara katika mikoa hiyo na wana uhitaji wa kukuza biashara zao zaidi. Mradi huu ni mradi endelevu, unadhani unaweza kwenda mpaka miaka 5, na kila mwaka tunawachukua vijana wapya 21 ambao wanaenda kufanya kazi na vijana wengine zaidi ya 1500 katika jamii zao. Kwa hiyo kwa awamu hii ya kwanza tumemalizana na wao vijana 21 na tunaanza na vijana wengine na kuweza kufikia vijana wengine wenye biashara katika mikoa husika. Bado nadhani tunafikiria kubaki Dar es Salaam, Morogoro na Arusha, lakini miaka inavyozidi kuendelea tutaangalia na mikoa mingine ambayo tunaona ina fursa zaidi ya vijana kuweza kujiajiri. Wito wangu kwa vijana ni wasichoke kuwa wabunifu na kujaribu kufanya vitu vipya kila siku, kwa sababu kuna fursa zipo ambazo zinawatafuta vijana ambao wako tayari. Kwa hiyo wakisikia fursa kama hizi waendelee kujiendeleza, lakini pia kwa serikali tuendelee kutafuta namna ya kuboresha mifumo, kuboresha namna ya kufikisha rasilimali kama mitaji, mikopo kwa vijana ili iweze kuongeza ufanisi katika kazi wanazozifanya.
Naitwa Safarani Seushi, ni country lead wa shirika lisilo la kiserikali linaloitwa Digital Opportunity Trust Tanzania au DOT Tanzania. Siku hii ya leo tumejumuika hapa kuwasherehekea vijana 21, vijana ambao ni viongozi wa jamii kama tunavyoita au youth leaders, ambao wao ni vijana waliothubutu, wamegraduate kutoka university kwa kupitia shirika la Her Initiative na in partnership na Digital Opportunity Trust pamoja na the Mastercard Foundation, wakapata skills za digital skills, entrepreneurship skills na 21st century skills, na wao wakaenda kuwafundisha vijana wenzao ambao ni wafanyabiashara katika jamii zao, na wamewafundisha the digital business program, ambao kwa kifupi ni kwamba wamejifunza digital skills kwa ajili ya kuweza kuendesha biashara zao. Sherekea siku ya leo ni vijana 21 ambao wametoka mikoa ya Dar es Salaam, Arusha na Morogoro, na wamewafundisha kwa ujumla wake vijana jumla 1575 katika mikoa hiyo. Wamewafundisha digital business ambao ni digital, jinsi ya kutumia digital tools na uelewa wao katika kutumia hizi tools kwa ajili ya biashara zao, ili biashara zao ziweze kukua na ziweze kuwa sustainable na endelevu na zenye manufaa kwao na kwa jamii zao. Okay. Kwa kweli kwa kupitia programu hii hawa vijana kwanza wamekuwa ni wathubutu, wamebadilisha mindset zao kuona kwamba wao ni victims na kujiona kweli ni leaders ambao wakiwezeshwa kwa kupitia skills na resources na networks na vijana wengine na pamoja na partners wanaweza wakaleta mabadiliko makubwa sana katika jamii zao. Kwa hiyo kwa kupitia hii program wameweza kupata skills ambazo zinaweza kuwasaidia kwenda kujiajiri, wanaweza kuanzisha biashara na pia wanaweza kwenda kuajiriwa, na hasa kuajiriwa katika maeneo ambao wanaweza kuleta mabadiliko zaidi katika jamii zao.
Ndiyo, changamoto ya kwanza nadhani ni vijana kuonekana, mtazamo wa vijana kuonekana kwamba wao maendeleo wanatakiwa wapangiwe. Lakini kiukweli kupitia shirika letu na maono pia ya shirika la Her Initiative pamoja na Mastercard Foundation, tunaamini kwamba vijana wana uwezo wa kuleta mabadiliko makubwa kabisa katika jamii zao. Sio tu kwamba wanaweza, bali wanaweza wakaongoza mabadiliko. Kwa hiyo kama vijana hawa walivyoweza kufanya.
Jina naitwa Venance Emmanuel, natokea Her Initiative, ni mkufunzi kwenye masomo ya ujasiriamali, natokea Arusha. Leo hii tumejikusanya hapa kama wakufunzi wote kwenye mradi wetu wa Going Beyond ambao ulikuwa unaendeshwa kwa muda wa miezi 6. Leo tupo hapa kwa ajili ya kuweza kusherekea siku yetu ya kumaliza programu hii ambayo tulikuwa tunalenga kuwaelimisha vijana ambao wanajihusisha na ujasiriamali katika jamii zetu za Arusha, Morogoro pamoja na Dar es Salaam. Lakini kwa sababu ya matokeo mazuri ambayo tumeweza kuyapata, leo hii tupo kwa ajili ya kusherekea. Tumeweza kuwafikia kwa miezi 6 vijana karibu 1578 ambao wameweza kujifunza na kupata mafunzo haya kwa umakini mkubwa ambao leo hii wametupa matokeo mazuri kwenye biashara zao, zimeweza kwenda kukua. Tumeona wameweza kwenda kutumia nyanda nyingi za kidigitali kuweza kujitangaza zaidi kuhusu bidhaa zao na biashara zao kwa ujumla.
Labda pengine mlibaini nini wakati mnawapatia mafunzo?
Ya vingi ambavyo tulibaini, tuliona kwamba utandawazi ulikuwa ni kwa uchache sana, na lakini watu wengi walikuwa wanatamani sana kuweza kujua ni namna gani ambavyo watatumia njia za kidigitali kuweza kujitangaza au kuendesha biashara zao. Kuna mambo mengi ambayo tuliweza kwenda kuwainua nayo. Moja ni kuweka application ambazo zilikuwa zina umuhimu mkubwa kwao katika kutunza kumbukumbu ya biashara zao. Mara nyingi ni katika pesa zinazoingia na pesa zinazotoka, lakini pia kuweka rekodi ya vitu ambavyo wanavifanya katika biashara zao ili kuweza kutunza kumbukumbu muhimu ambazo zitakuza biashara zao katika nyanda moja kwenda nyanda nyingine. Lakini kingine tuliweza kuwakutanisha na watu mbalimbali, hususan watu wa mabenki, watu wa taasisi kama SIDO, ili waweze kuwapa ujuzi mkubwa zaidi katika mambo ya biashara yao yanayohitaji ili kuweza kukua katika upande mmoja au mwingine. Lakini isitoshe tumeweza kuwafikisha katika taasisi kubwa kama TRA ili waweze kusajili biashara zao. Kitu kikubwa ambacho tuligundua kwa vijana wengi walikuwa hawajasajili biashara, lakini kwa sababu ya mafunzo ya miezi 6 ambayo tulikuwa nao, wengi wameweza kusajili biashara zao, wameweza kusajili majina yao ya biashara, yameweza kwenda kuwa makubwa sana katika biashara zao, ambacho kimeweka ulinzi wa majina yao na kuwaondoa katika kesi nyingi ambazo zilikuwa za kisheria zinazolenga biashara zao.